Makame, nataka nimwambie ana maoni gani kwenye joto ile la dabi ya Dar es Salaam, ikiwa ni baki siku chache tu tatu tunaelekea kucheza mchezo huu Yanga dhidi ya Simba, dabi kubwa na namba 4 kwa ubora barani Afrika. Akili mzima?
Mimi niko poa.
Mzima, umepoa kabisa.
Mimi mzima niko fresh good yani, kama unavyoniona, kama unavyoonekana ndo nipo hivyo hivyo siku zote.
Mvua unazionaje?
Mvua naziona fresh tu. Fresh. Yeah, mimi mvua naziona fresh kwa sababu sio sehemu ambayo wananchi inaweza katusumbua tena kwenye mechi zetu mvua. Msimu uliopita mvua ilikuwa changamoto kwetu kwa sababu kila tulipokuwa tunaenda kwenye tukio zuri watu walikuwa wanatuletea mvua. Safari hii tukaagiza tukasema kuelekea dabi hii ya safari hii ya tarehe 5 tunaomba mvua ianze kunyesha kuanzia tarehe 1 ipige mpaka tarehe 5 yenyewe ipige usiku mzima na kuamkia pale inyeshe kweli kweli. Uwanja uwe na maji fresh, tutashinda game.
Sasa uwanja ukiwa na maji si mechi itaahirishwa jamani?
Itaahirishwa kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumejipanga, tumesajili wachezaji wa kila aina. Tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye mvua kubwa sana. Tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye maji juu wanaelea baharini. Tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye jua kali, kwenye mvua kubwa. Yaani safari hii tuna wachezaji wazuri sana wa kucheza kwenye mvua. Kwa hiyo kama wakijichanganya wakileta mvua kama wanavyoleta namna hii, kiukweli watakuwa wamekwisha. Sasa hivi Yanga tutishiki na mvua. Sasa hivi Yanga tunapenda kucheza sana kwenye mvua. Ukileta mvua kwetu ushindi. Kwa hiyo tunasema hatuna wasiwasi, ndio maana umeona mashabiki wa Yanga walalamiki mvua. Mvua inavyonyesha hivi sisi kwetu kwenye mioyo yetu ni furaha kubwa. Ya, tunafurahia.
Akili, jana Ahly ameondoka bwana, ametolewa na Mamelodi Sundowns. Una comment gani kuhusiana na jambo hili?
Al Ahly ni moja kati ya timu ambazo zimewahi kufanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini niliwahi kuongea msimu huu kabla hujaanza, nilisema mapinduzi ya soka Afrika yamekuja, yameshafanyika. Ni swala la muda tu kwanza kushuhudia mapinduzi yenyewe. Timu zenye majina makubwa wakati wao umekwisha. Sasa hivi tunavaa timu ambazo zinafanya vizuri ndio zitapewa kipaumbele. Yanga ni moja kati ya timu bora zaidi ambazo zinatazamiwa kwa miaka ya hivi karibuni ya hapo mbele. Miaka mitano hii kwa kafu Yanga atakuwa na misimu mizuri sana na pia itakuwa ndo timu bora kabisa. Na naamini Yanga ina uwezo wa kuchukua tuzo ya timu bora barani Afrika kwa yale ambayo wanayafanya, kwa aina ya wachezaji ambao tunao na kwa namna tunavyofuatiliwa na Afrika nzima na dunia. Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya kuichukulia poa kwa sababu ipo Tanzania. Sisi tunaona ni timu ya kawaida. Kama Watanzania tunavyoiona Mamelodi Sundowns, ndio Afrika inavyotutizama sisi Yanga Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuja kufanya mapinduzi ya mpira Afrika. Msimu uliopita tulifanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup. Watu walichukulia kama mzaha, wengine waliamini kwamba ile michuano ni midogo ya kudharauliwa. Lakini sio kweli, sio michuano ya kudharauliwa. Kwenye ile michuano Yanga Afrika tumetoa wachezaji wawili ambao wanakwenda kugombania tuzo. Fiston Kalala Mayele anakwenda kugombania tuzo ya mchezaji bora Afrika. Ukienda kuangalia tuna Djigui Diarra anakwenda kugombania goalkeeper bora Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona ni michuano ya namna gani. Lakini katika harakati za kutafuta timu bora Afrika ya mwaka, timu ngapi ambazo zilikuwa shirikisho zimeingia pale kwenye kile kinyang'anyiro? Ukiangalia unaikuta USM Alger yuko pale, Young Africans yuko pale, lakini kuna Marumo Gallants yuko pale. Kwa hiyo kuna ASEC Mimosas. Kwa hiyo ile sio michuano ya kubeza, ni michuano mikubwa. Sasa Yanga tulifanya balaa msimu uliopita kwenye michuano ile mpaka tukabadilisha kanuni ambazo CAF walikuwa wanaamini ni sahihi. Lakini kutokana na Yanga kanuni zikabadilika kabisa. Kabla Yanga tujafanya makubwa, kabla Yanga tujabadilisha hizo kanuni, ilikuwa ni kwamba kuna raundi ya ile ya awali na raundi ya kwanza unapokuwa klabu bingwa, si ndio? Ukicheza raundi ya awali unakwenda raundi ya kwanza, ambao ukicheza game yako kama ukifungwa, ukitolewa hautoki, unashuka kwenye michuano ya shirikisho. Lakini baada ya Yanga tulivyotoka klabu bingwa tukaenda shirikisho, tukafanya makubwa, tukawapasua sana Waarabu. Kafu wakaona kuna haja ya kwamba wewe ukiwa klabu bingwa kaa huko huko, ukiwa shirikisho cheza shirikisho, kwa sababu timu zinazotoka klabu bingwa zinakuja kuzionea timu za shirikisho. Nani alofanya hivyo mpaka ikabadilishwa? Ni Yanga.
Kwa hiyo bila si kufanya vizuri, pengine zile kanuni zingekuwa vile vile. Kwa hiyo tunashukuru Mungu Yanga tumeweza kubadilisha kanuni za CAF. Sio, unanielewa? Sasa anachokifanya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa jitihada na harakati ambazo tunazifanya Yanga. Ni lazima ukanda huu wa kusini mwa Afrika Mashariki, kati, na lazima tupambane hata magharibi pia. Lazima tupambane na timu zile za ukanda wa Afrika Kaskazini, timu ambazo zimejijengea utawala kwamba zenyewe ndio miamba, likitokea kombe wanabeba, wamejihakikishia kwamba wao ndo wanafanya vizuri Afrika. Kiukweli wanafanya vizuri, lakini tushajua njia zao, wengi tumeshawatambua. Kwa hiyo tutahakikisha Yanga tunalipambania hili, Yanga na Mamelodi.
Yanga na Mamelodi tu
Tutahakikisha Yanga na Mamelodi, tutahakikisha tunafanya vizuri. Hawa wengine wanaotufuata nyuma, wakina Aseki, wakina Simba kama watakuwa tayari, wakina Azam watatufuata sisi, wakina Orlando Pirates watatufuata nyuma, lakini kwa sasa tunatangulia Yanga na Mamelodi Sundowns kuipambania Afrika Kusini na Kati na Mashariki na Magharibi. Ni lazima turudishe heshima ambayo ilikuwepo zamani, mwe kufanywa na wakina Enyimba.
na Mazembe.
Wakina Mazembe wamewahi kufanya hivyo miaka hivi nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ndio tupo kwenye falsafa hiyo, na nashukuru Mungu inaenda vizuri. Nimefurahi sana siku ya jana Mamelodi kuweza kumtoa Al Ahly tena nyumbani kwake. Inasemekana kwamba Al Ahly ndio mechi yake ya kwanza kutolewa kwenye kari yake ya mpira akiwa nyumbani.
Bwana.
Kwa hiyo mapinduzi ni makubwa, wananchi tumefurahi, lakini Watanzania wengi tumefarijika kuona kumbe kuna mpambanaji mwingine ambaye anapambania harakati za mtu mweusi. Tumefurahi. Kwa hiyo nawapongeza sana Mamelodi Sundowns. Waendelee hivyo hivyo na tutakuwa naye finali tena, tutamsupport.
Kwa nini hujamtaja Simba hapo kwenye hizo timu ambazo zinaenda kuipa heshima Afrika Mashariki, Kusini na Kati? Wakati Simba juzi tumetoka kucheza na Ahly na amepata bao nyumbani kwake.
Nimetaja timu ambazo zipo kwenye kinyang'anyiro cha timu bora barani Afrika. Simba hayupo pale kwenye timu ambazo zinang'ang'ania timu bora ya mwaka. Simba hayupo pale kwenye ile tuzo. Au mimi sikuona vizuri? Kwani Simba yupo pale? Ni kwamba Simba hayupo pale.
Ngoja ngoja.
Kwa hiyo nimeangalia yale matimu makubwa ambayo yanapambania hizo nani ambayo yapo kwenye tuzo.
Kwani kuwepo kwenye tuzo ndo ukubwa?
Yaani tuzo za nini? Unajua kuna tuzo nyingi, kuna tuzo za nini?
Baka ndo ukubwa.
Yaani kuna tuzo za kafu nyingi. Pale tunagombania timu bora ya mwaka, si ndio? Ina maana kama wewe sio bora huwezi kugombania tuzo bora ya mwaka. Si ushanielewa? Kwa hiyo timu unazoziona pale zile ndo timu bora za Afrika ambazo zinapaswa kuwa timu bora ya mwaka. Yaani zile timu unazoziona pale 10, moja ndio itakwenda kuwa timu bora ya mwaka. Lakini pia hata wale walioshiriki waliowekwa pale kwenye zile tuzo ni bora. Lakini bora zaidi ndio atapata tuzo, na atakayepata tuzo ni bahati yake, na atapata kwa sababu ya
Ubora wake.
na ubora wake. Haimaanishi kama zile timu 10 za pale ambazo zitakosa tuzo sio bora. Ni bora, ndio maana zipo kwenye kinyang'anyiro na tunaamini hivyo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia timu ambazo sio bora Afrika. Hapa mimi nipo kwa sababu ya kuzungumzia timu bora za Afrika. Katika hizo timu bora ukiangalia Mamelodi yupo, Young Africans yupo, Marumo Gallants yupo. Ukanda wa Afrika Mashariki umewakilishwa na Yanga.
Sio Simba, akili.
Simba hayupo kwenye tuzo pale. Yanga ndo timu ilopeleka ndo ipo pale kwenye kinyang'anyiro cha timu bora ya Afrika kutoka Afrika Mashariki. Ni Yanga peke yake. Yanga ndo timu iliyotoa wachezaji wawili ambao wanakwenda kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tuzo za Afrika. Pamoja na sisi ni watatu. Kuna mchezaji binafsi tumepeleka wawili, lakini pia timu kama timu imeenda kwa mara ya kwanza.
Timu ya taifa sasa.
Timu ya taifa imekwenda kugombania zile tuzo kwa mgongo wa
Simba na Yanga.
Yanga.
Akili.
Simba hahusiki kwa sababu yeye hayupo. Utazalishaje kitu bora kati wewe sio bora?
Kwa hiyo wewe ukiwa bora ndio utazalisha kitu bora.
Lakini kwenye mchango yupo, mchango.
Kwenye mchango hayupo, kwa sababu angekuwa kwenye mchango wasingemwacha kwenye tuzo bora za timu bora. Kwani tunagombania nini? Timu bora barani Afrika. YANGA yupo hayupo? Taifa Stars. Haya, timu yenye msaada mkubwa ni ile ambayo ipo pale kwenye tuzo.
Okay.
Kama kuna timu haipo kwenye tuzo, mchango wake ni mdogo kwenye timu ya taifa.
Ndugu yangu, wachezaji wangapi wa Simba wanacheza timu ya taifa pale wanafanya maajabu?
Ina maana kama wangekuwa peke yao bila YANGA, timu ya taifa isingeenda huko, kwa sababu wenyewe sio bora, timu ya taifa ingekuwaje bora? Lakini kwa sababu sisi tuna timu bora, tumetoa mchango mkubwa. Kwa mfano kama timu ya taifa, ukuta ule unahamishwa tu paa, unabebwa unawekwa pale tap, ni wale wale. Sisemi hivyo kwa ubaguzi. Nasema uhalisia na ukweli wa mambo. YANGA tunastahili kuwa timu bora barani Afrika. Mamelodi atadondosha chini, Al Ahly atadondosha chini. Hao wote sisi tutakwenda kuwa bora zaidi. Labda kama Mamelodi anaweza akatupiku kidogo, lakini nadhani YANGA anastahili zaidi kuwa timu bora. Ila kama watapata wengine ni mwanzo mzuri kwetu. Tunaamini msimu unaokuja tutakuwa bora sisi kama tukikosa msimu huu.
Jana nilisikia comment ya mdau anasema kwa sababu Ahly ametolewa katika mashindano ya Super League na aliweka nguvu, atakuja huku kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa nguvu sana, yani ata make sure kwamba YANGA kama sio kupata tabu basi utaondoka.
Sisi kwanza hatutoani na Al Ahly. Watu inabidi waelewe hatuna pressure kwa sababu hatuna mechi moja na Al Ahly. Tuna mechi zaidi ya tano, tuna mechi sita of course. Kwa hiyo Ahly peke yake ni mechi mbili. Kuna CR Belouizdad ambao naye ni klabu bora barani Afrika anagombania, tutapambana nayo, tuna mechi mbili. Tuna mechi versus Medeama home and away. Kwa hiyo tunaamini tutapambana na hizi timu zote kwa hesabu kali. Kama Al Ahly akitufunga, tutamfunga Belouizdad. Kama Al Ahly akitufunga tena mechi ya pili, tutashinda nyumbani tena dhidi ya Belouizdad. Lakini tutashinda dhidi ya Medeama, tutashinda dhidi ya Medeama. Tutakuwa na pointi nyingi ambazo of course ni 12 tumevuka. Hatumtegemei Al Ahly kumfunga peke yake. Lakini kwa namna ninavyoiona Al Ahly ikicheza na YANGA, naona pointi 6 zipo kwa ile Al Ahly.
Wewe
Labda ikibadilika tutatoka tukachukua hata 4. Lakini pale malengo ya YANGA ni kuchukua pointi 6.
kwa Ahly
Watu inabidi waelewe, YANGA ndo timu ya kwanza kumfunga Al Ahly hapa kwa miaka hivi karibuni, miaka ya usoni. YANGA ndo timu ya kwanza kumlamba Al Ahly kwenye uwanja wa Mkapa. Wengi walikuwa wanamuogopa, wanafungwa, wanafanyaje, lakini YANGA tukasema no. Maswala ya kuonewa na Mwarabu yameishia hapa. Ujasiri wa nchi hii wa timu kumfunga Mwarabu ni YANGA ndo tumeanzisha. Achana na porojo za miaka hiyo. Miaka hivi karibuni ule uwanja wa Mkapa, achana na Uhuru, shamba la bibi. Shamba la bibi kila mtu anaweza kafanya kitu. Lakini hili shamba sio la bibi. Hapo ni Mkapa Stadium. Ushanielewa? YANGA tumemdondosha Mwarabu. Timu ya kwanza kumdondosha Mwarabu. Na baada ya hapo YANGA tumekuwa na kiwango bora, sema tukayumba kiuchumi kidogo. Tumerejea kwenye uchumi wetu. Na sasa hivi ni zaidi ya ule uchumi ambao tulikuwa nao. Tunasema Al Ahly tutamfunga hapa, Al Ahly tutamfunga Misri.
kwao
Sisi hatuangalii kwa kukufunga. Hatuna ile dhana ya kusema kwa Mkapa toki mtu. Ukitufunga kwetu tunakufunga kwako. Tukikufunga kwetu tunakufunga tena kwako. Kwa hiyo wewe njoo na akili zako, lakini sisi tuna akili zetu. Naamini YANGA tutaongoza lile kundi na YANGA tutafuzu kwenda robo finali na tutakwenda nusu na finali tunaitaka. Afrika hakuna timu si ya kutusumbua, kutuumiza kichwa.
kabisa,
Hakuna timu ya kutusumbua kichwa au kutuumiza kichwa. Sasa hivi battle la Afrika ni Ahly na Mamelodi. Lakini YANGA tunataka tufanye mabadiliko. Battle la Afrika itakuwa Mamelodi na YANGA.
kanda la CECAFA.
Mamelodi na YANGA ndio itakuwa battle la Afrika. Kutoka kwenye jezi mpaka ufundi wa kiwanjani.
Na jezi kama mmeendana endana hivi.
Majengo, jezi, kila kitu, Mamelodi Sundowns na YANGA ni kitu kimoja. Sasa hivi Mamelodi tumemzidi kitu kimoja, performance ya uwanjani kwenye pitch tumemzidi. Uwekezaji ametuacha, lakini kwa sababu tunataka ushindani tutafika alipo yeye.